Ukisikia watu wanavyoizungumzia Simba unaweza ukafikiri imeshika nafasi ya 9, ya 10.
Mm. Eh.
Kuna namna wanaidisrespect Simba, wanaikosea adabu Simba kwa sababu Simba amemaliza kwenye nafasi ya pili, na ukichukua alama alizokuwa nazo Simba, yeye amemaliza ligi akiwa na tofauti ya alama 4 dhidi ya Young Africans.
Mm. Ndio. Mm. Dhidi ya Yanga.
Nafikiri alikuwa kwenye alama 78 kitu kama 78.
78. Mm. Mm.
Sasa Simba mwenye alama 78 anaonekana kafeli vibaya dhidi ya bingwa mwenye alama 82.
Mm. 82. Mm.
Lakini Simba anaonekana kafeli vibaya dhidi ya alama 69 alizokuwa nazo last season.
Mm.
Kuna muda unabaki unashangaa, sisi huwa tunautazamaje mpira?
Mm.
Lakini pia unakuja kushangaa zaidi kwa sababu wanaotuhumu hilo ni mashabiki wa Simba.
Mm. Mm. Okay.
Na mashabiki hao hao wa Simba ndio ambao walikubali kwamba timu yao inajengwa msimu huu.
Mm. Mm.
Kwenye progress Simba wamefanikiwa kuliko wakati mwingine wote.
Mm.
Na ndio maana ukitazama msimu huu asilimia zao za ushindi ama za alama zipo kwenye 87 kitu kama hicho, 87 mpaka 94 hapo katikati.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa timu ambayo imefika kwenye level hiyo, how comes unaweza ukasema imefanya vibaya hivyo kama inavyozungumzwa?
Mm. Mm.
Bahati mbaya watu wanapagawa na matokeo wakijilinganisha na Young Africans.
Mm. Kabisa. Mm.
Kwenye mpira wa miguu it's okay and it's very fair kujilinganisha na mtu mwingine, lakini lazima utazame progress yake na yako ikoje.
Mm. Kabisa.
Yaani leo United msimu ujao akishika nafasi ya 4 ama ya 5, alafu aje alalamike kwa nini hajachukua ubingwa, tunaweza tukawa tunashangaa zaidi wale watu wanaoclaim hivyo, kwa sababu nafikiri target ya kwanza kwa sasa ya United itakuwa ni kurudisha makali yake.
Mm. Mm. Kabisa.
Simba msimu uliopita ule hata wachezaji kuutaka mpira walikuwa hawautaki.
Mm. Mm.
Yaani ulikuwa unaona wanacheza lakini wanajiuliza saa ngapi hii mechi itaisha turudi tuondoke.
Mm. Mbona kama wakwambie hivi refa maliza mechi tunawahi.
Lakini yes, yani awe ameshinda amefungwa, lakini unamwona yupo kwenye matamanio ya mechi kuisha zaidi kuliko ya kuendelea kucheza.
Mm. Mm. Ndio.
Msimu huu Simba anacheza, kipindi tu cha pili ndio inakuwa timu kuna namna inapoteza ile coordination, lakini muda mwingi wa mchezo unafurahia kuwaona Simba namna wanavyocheza.
Mm. Yeah. Mm.
Guys, timu imefika finali ya CAF Confederation Cup kwa mara ya mwanzo tangu mwaka 1993, baada ya miaka 22 ndio inakuja kurudia hayo mafanikio ama hizo steps.
Mm. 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 Mm.
Alafu unaniambia wamefanya vibaya sana, sijui walikuwa na timu mbaya sana na nini na nini.
Mm. Mm. Na ikumbuke walimaliza msimu uliopita nafasi ya tatu.
Nafasi ya 3 kwenye michuano ya kimataifa ndio ilikuwa kabisa, waliishia kwenye hatua ya robo finali zoeleka.
Mm. Mm. Robo kama kawaida. Mm.
Mwaka huu wamefika finali ya kombe la shirikisho. On a living earth, huwezi ukaja ukasema Simba amefanya vibaya hivyo.
Watu waangalii hivyo. Eh. Mm.
Nafikiri kuna namna tuna disrespect Simba, lakini tunapaswa kuwatendea haki at a certain points, kwamba the way ambavyo naitazama Simba, napaswa kuitazama Simba dhidi ya Simba na sio Simba dhidi ya Young Africans.
Mm. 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 Dhidi ya Young Africans.
Ukiwatazama Simba dhidi ya Young Africans utawakosea, lakini ukiwatazama Simba dhidi ya Simba kuna namna utaona kwamba Simba wamepiga progress kwa msimu huu.
Mm. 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 Mm.